Aliposema msifadhaike, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye anakoenda kuna makao, na hayo makao anaenda kutengeneza kwa ajili ya nani? Ya hawa aliyokuwa anazungumza nao hapa. Mpenzi mtazamaji, kwa mstari wa 3 pale anasema kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja niwakaribishe, ili mimi nitakapokuwepo na nyinyi muwepo. Kwa hiyo Yesu moja kwa moja tayari anawaambia pale atakapokuwepo na wao wanaomwamini sasa, hao wanaomsikiliza, hao anaowaambia, kama anavyosema na sisi leo, mimi na wewe tunasoma hapa. Yesu anakuambia kwamba ili atakapokuwepo yeye na wewe uwepo. Ni wapi hapo? Sasa nataka nipate jibu. Unaweza ukajiuliza kwamba alipo Yesu sasa wewe upo? Upo pale alipo Yesu? Na ndicho hiki alichokuwa anataka kukitengeneza, kwa sababu jana tulishaona kwamba ilishalipwa gharama ya kutokuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo sasa anawaambia sasa kwamba mtakapokuwepo mimi na mimi nilipo mimi na nyinyi muwepo. Wanafunzi bado hawajamuelewa hapa, kina Filipo vichwa vinawapiga hapa. Angalia hapa mstari wa 4. Anasema nami niendako njia mwaijua. Anasema nami niendako njia mwaijua. Yaani sikiliza, akaanza kuambia hapa kwamba njia nayoendea mnaijua. Wewe fikiria, mtu umekaa naye siku zote, hajawahi kukuambia kwamba anaenda wapi, hajawahi kukushirikisha hata siku moja, lakini hapa anawaambia njia nayoendea mnaijua. Wanafunzi wale wakumtazama kwa macho, wakamtazama, wakamwangalia, naweza nikasema wakaanza kumwangalia kwa jicho la tofauti kwamba Yesu, umesema tunakokuendea sisi tunakujua, haujatuambia, halafu njia haujatuonyesha ni wapi unakoenda. Kwa hiyo anawaambia hapa kwamba niendako mimi njia mwaijua. Mstari wa 5 anasemaje? Tomaso, nimesema hapa Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Tomaso akawa wa kwanza bwana, akasema lo, mi siwezi nikavumilia, siwezi nikanyamaza kwamba anasemaje njia anakoiendea tunaifahamu wakati hajatuambia hiyo njia inaenda wapi. Sasa tuone hapa Yesu anajibu nini. Tomaso amesema kwamba akamwambia, nasi twaijuaje njia? We Yesu unatuambiaje tunaijua njia wakati hujatuambia wala hujatueleza kule unakoenda? Ona hapa anasemaje? Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tulisoma jana pale, mtu aliyetolewa kafara, mtu aliyetolewa sadaka alikuwa ni Yesu Kristo. Sasa Biblia hapa Yesu mwenyewe sasa anajisema, anasema mimi ndimi njia. Sasa sikiliza, mtu unayezungumza naye ndo njia, ndo game changer. Tomaso anajibiwa hili swali bado haelewi, bado ana ukakasi kwamba wewe Yesu tumekuwepo wote, tunaenda Galilaya, tunaenda Yerusalemu, tumekula mikate wote, tumeenda mlimani kule Mizeituni, tumeenda Getsemane, tumeenda wapi huku na huku, alafu leo unatuambia wewe ndio njia. Hata ungekuwa wewe leo ungeuliza hilo swali. Mtu mmeshinda pamoja, mmekaa pamoja, lakini leo anakwambia yeye ndiye njia. Sasa Yesu akaendelea pale akawaambia kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba pasipo mimi. Kwa hiyo kumbe sasa, jana tuliona kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aha, akamtoa mwanawe pekee, aha, ili kila mwaminie asipotee, aha, ili awe na uzima wa milele. Sasa baada ya kumtoa huyo mwanafunzi Yesu, ambaye baada ya kumtoa Yesu sasa kufanyika kama sadaka au gharama ya kumkomboa mwanadamu, sasa Yesu mwenyewe hapa anayasema maneno kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Aha, kumbe hakuna wokovu, hakuna upendo wa Mungu pasipo kumjua Yesu. Kwa hiyo kumbe Yesu ndiyo kiunganishi, Yesu ndio game changer, Yesu ndio mleta mapinduzi, Yesu ndio mleta revolution. Sasa ukitazama hapa anajisema mwenyewe kwamba sasa ili mtu amfikie Mungu ni lazima awe na ushirika na Yesu Kristo. Na ushirika huo tunasemaje? Ni kuamini kazi ya msalaba, yani kuamini Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yako akafufuka ili uwe na uzima wa milele. Umeona game ilipokaa? Kwa hiyo Yesu alipokufa Alikufa kwa ajili ya makosa ya mtu. Aha. Baada ya kufufuka ikawaje? Alifufuka ili mtu huyo awe na uzima milele, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa, naweza nikasema kwamba unaona kabisa hii ni series ya matukio yanayoendana kabisa na ujumbe tuliojifunza jana kabisa.